Ni kwa sababu ya ujinga wa kipumbavu kama huu. Wewe unatoka wapi? Sasa nimesema hivi, humu ndani tutakaa mimi, wewe na V. Nimesema imeisha.
Mjomba.
Ah, niambie hivi.
Ah, nikajua uko kule, nimepita hadi kule sijakuona.
Ah, leo mimi sijakaa kule bwana.
Ah, okay, habari yako?
Naona nikae nipunge hewa hapa. Sio ka upepo kazuri haka.
Ah, okay, habari yako?
Njema mzima.
Ah, mzima, unaendeleaje?
Vipi habari ya nyumbani?
Salama.
Mambo yanaenda?
Mambo yanaenda kabisa za
Karibu.
Asante, habari za siku.
Njema zatoka siku ile. Mambo yanaenda aje?
Salama kabisa. Na Mungu mwema.
Wewe. Nisikie huko nyumbani sana. Nakuja sasa dakika moja tu. Dakika moja tunakuja sana.
Dada, tuletee basi ile chakula.
Sasa dakika moja. Dakika moja tu sawa.
Asante. Mambo niyapendayo kabisa.
Karibu vipi bwana?
Asante.
Mambo yanaenda lakini.
Mambo yanaenda mjomba. Mungu ni mwema.
Sawa sawa. Sawa.
Mambo yanaenda kabisa.
Sasa mimi bwana nilirudi siku ile. Kashindwa kuongea naye, lakini siku ya pili yake niliongea naye.
Karibuni. Asante.
Asante sana. Nashukuru dada. Siku ya pili yake nikakaa chini nikaongea naye. Alikuwa na sababu sababu zisizoeleweka. Lakini
Lakini wewe ukiangalia kwenye hizo sababu zake kuna jambo la msingi lolote alilojaribu kueleza?
sijaona kama kuna jambo lolote la msingi, ndio maana nikakuita kwa sababu nilikuahidi kwamba nitafanyia kazi.
Yes.
Baada ya kufika sehemu kuliangalia jambo kwa undani, niliafikia maamuzi kwamba utakuja wewe kuja kuishi na sisi pale nyumbani.
Ni sawa mjomba unachosema, lakini yani ningepata chance, ningepata muda kidogo nifikirie hili swala. Kwa sababu unajua Sambe haeleweki kwa kweli. Na sio kila siku tutakuwa wote pale nyumbani. Itatokea time utasafiri, itakuwaje? Yaani nafikiria upande wangu mimi itakuwaje? Kwa sababu tu
Kwa habari ya wewe kujiandaa ni jambo ambalo liko sahihi. Lakini kwa jambo la kumwogopa Sambe hauwezi ukafika sehemu, yani hawezi kufanya jambo lolote kwa sababu nimetoa maamuzi mimi. Na Sambe ananisikiliza sana. Na akifika sehemu akigoma, basi inabidi achukue afanye maamuzi yake yeye ambayo anaona ni sawa. Aidha kutoka pale nyumbani kwangu aende akaishi anakojisikia, au akubali wewe uishi pale ndani. Na ninajua uwezo huo wa kufika sehemu wa kukataa wewe usiwepo pale ndani, kwa sababu tayari kuna ujinga niliougundua, hawezi kufika sehemu ya kukataa hilo jambo. Sawa.
sawa.
Mimi hata tu ukiniambia saa hizi niko tayari na nabeba nafungasha gari hapa, tunakwenda kule tunabeba mizigo, unaingia nyumbani.
Sawa.
Sawa. Unanisikia?
Sawa mjomba. Ndio nakusikia.
Unatakiwa kuwa huru. Sawa.
Sawa. Asante sana.
Unatakiwa kujiamini kama vile umejiamini, umekuja ofisini kwangu, umenieleza jambo, nimelisikia, mwishoni nimelifanyia kazi. Sasa kilichobakia, sehemu iliyobakia ni ya kwako kutekeleza na kuhakikisha kwamba yule kama mpenzi wako unamwekea mazingira ambayo anatakiwa kuwepo kwenye mazingira ya usalama, na mazingira ya usalama ni wewe kukaa pale nyumbani.
Yo yo yo. Eh bwana.
Familia adimu sana.
Nakuaje mzee baba? Kwema.
Mambo mengine za masiku naona hatuonani.
Full. Ah, fresh. Mwanangu mambo si unajua?
Ya changamoto
Ah, fresh upoaje lakini?
uhakika tupo tunasukuma sukuma muda.
Kama nimekuweka sana lakini.
Almost ni kama dakika 15 tu zimekaa zimepita, sio mbaya.
Okay.
Vipi, kuna changamoto gani?
Sasa changamoto sina mzee.
Ya,
Changamoto sina ila tu kuna matatizo kidogo ya kifamilia.
ya kuhusiana na ishu gani?
Mjomba.
Mjomba na shida gani tena?
Mjomba mwanangu anahitaji nibadilike. Of course tubadilishe maisha, yaani tu exchange maisha ya ujana tuyapunguze sana. Nikaona hili si jambo nilifanya peke yangu, kwa hiyo of course lazima nije kushirikisha mwana unishauri, je, ni propose ya mjomba imekaaje? Tu exchange maisha ya masuala ya starehe.
Hapana, wewe unapoteza muda kwanza. Hiyo mimi nikiangalia naona haijakaa poa kabisa. Hiyo haiko vizuri kabisa.
Ah,
Mjomba anachokiongea hapana. Hiyo ukiangalia unaona iko serious kabisa.
kwa namna fulani naweza kahisi iko sawa, lakini kwa sababu maisha yanabadilika, tumefanya starehe nyingi sana, mambo kwenye makumbi sana, wanawake sana.
Ya, sahihi.
Kwa hiyo nafika stage itakuwa tu exchange, yani tubadilike. Lakini nikaona amenishauri sana, nikaona sio mbaya, kwa sababu wewe ni mwana, tunafanya vingi sana.
Ya.
Nikushirikishe kwenye hila hapo, unanishaurije?
Sasa katika hili mi ndugu yangu ukiniambia kwamba habari za mjomba, mjomba anakwambia ukae ubadilike, we bata tunamwachia nani? Club tutaenda saa ngapi? Watoto wazuri tutakaa nao muda gani? Eh? Au ndo njia ya kunikataa?
Hapana, sikukatai.
Ya, isiwe kama ndo njia ya kunikataa, unatengeneza mazingira ya kunikataa.
Hapana.
Sielewi utaratibu wako na mjomba. Ushanielewa? Napoteza muda bana. Mimi sidhani kama issue iko serious. Ya wewe kuja ukana kunifuata kukana kuomba proposal, kuja ukana kuomba ushauri kwamba bana hii ndio tukae tuiweke hivi. Umri wako bado mdogo sana. Umri wetu bado mdogo sana. Huu ndo umri wa kukaa na kutafuna maisha. Ushanisoma? Nyonya maisha ndugu yangu. Kula maisha. Eh? Sasa uniambia wewe masuala ya kitambaa tutakatamwachia nani kama utakao utachange ndugu yangu.
Ni kweli, kweli,
Ushanielewa? Wewe mimi ndo kampani yangu. Eh?
kweli mzee.
Hapana, mimi siafikiani nayo maswala au mawazo aliyokuwa anayaleta mjomba wako. Anakupoteza bwana. Anakupoteza kabisa. Wewe kwa upande wako labda unakaa unaionaje? Iko sawa?
Mzee, niko njia panda, unajua mpaka sasa hivi hapa niko njia panda sana.
Yeah.
Lakini mimi niseme hii swala nitalifikiria.
Ndio.
Nikiona kama itakuwa beta sana nitafuata, lakini kama sio beta sana tutaangalia, najua nafanyaje.
Yeah.
Ila
Kwa upande wangu mimi sikushauri. Sikushauri kabisa. Sikushauri kabisa ukae ulifanye hilo. Ushanielewa? Wewe mimi ndo kampani yangu, wewe mimi ndo ndugu yangu, mwanangu. Ushanisoma?
kuelewa.
Hilo usifuate ushauri anaoleta. Ashazeeka kwanza, mtu mzima wewe. Anakushauri nini sasa hivi? Kipi anachokuletea wewe ambacho kinataka kuingia akilini mwako? Eh? Usifanye hivyo bana. Sijajua labda kwa upande wako wewe ukiangalia hiyo unaona iko sawa kwako kimawazo, labda kwa sababu umenifuata nije nikae nikupe ushauri, ndio nataka nijue labda wewe kabla ya kuja kwangu wewe umeipimaje?
Ndio maana nasemaje?
Unaona iko sawa?
Ah, ah. Eh bwana, tufanye hivi.
Haiko sawa. Yeah.
Mimi nimekuletea hii swala lakini nitaliangalia kwa upande fulani kwa ukubwa wake limekaaje.
Yeah.
Of course nikiona kama itakuwa beta nitaifanya, lakini kama sio vile nitaclash.
Sahihi.
Ndo kitu ambacho nilichokupigia simu nije kuambia kitu kama hiki.
Yeah. Sasa wakati mwingine unapokuja mezani wewe unaleta proposal ambazo zinakaa zimeeleweka ndugu yangu, na unapoteza muda. Yaani umenipigia simu zaidi ya masaa 6 ndugu yangu, kuna issue nataka tuje tuzungumze, mimi nikajua issue ya maana, kumbe mambo yenyewe ndo haya.
Eh.
Hebu achana na hilo.
Do.
Ushanisoma? Achana na hilo. Wewe angalia kwa upande wako, kama unaona iko sawa, it is okay, unaweza kufuata ushauri wake aliyokuwa anakupa. Kama unaona haiko sawa, achana nayo mawazo. Mimi kwa upande wangu sikushauri kabisa ukae ufanye hicho kitu anachokwambia yeye. Ushanisoma? Shazeeka yeye, mtu mzima. We bado kijana, damu mbichi kabisa. Nachukueje ushauri wa kipumbavu kama huo?
Okay, fine, nakuelewa.
Ya. Kwa upande wangu sikushauri wewe ukae uachane na anasa. Naona sikushauri kabisa ukae uachane na anasa kwa sababu umri tulionao hapana, hauruhusu kabisa kukaa mbali na haya mambo. Ushanisoma? Sasa hizi ndugu yangu wakinikataa haya watoto wazuri, bia tunamwachia nani? Eh? Hem, lifikirie hilo, waza kuhusiana na hilo kwanza, au sio?
Okay, poa. Ila
Waza kuhusiana na hilo kwanza.
hata hilo nitakuwa nayo uliwazi. Nafika stage tutakuwa tubadilike.
Hiyo
Mambo itakuwa
kuna time ikifika kubadilika tutakuwa tutabadilika, ila sio kwa wakati huu.
hata hili tutakuwa tubadilike kwa sababu mambo yanaenda, tutakuwa tunaenda yanaisha mwanangu.
Ya, sahihi kabisa. Na mimi pia nitalifanyia kazi.
Tubadilike. Haina noma basi, takucheki basi.
Wewe sio kama shida. Poa, tuko pamoja.
Haina noma mama.
Nadhani uliongea na mjomba kuwa wewe uende kuishi kule kwa mjomba, tukaishi kule. Lakini mimi naona hii sio idea nzuri sana wewe kwenda kuishi kule. Sawa, ukiona hivyo sijapokea simu yako, ungenipa muda. Sasa unakuja nyumbani, ukimkuta mjomba hapa. Fanya hivi, nenda, mimi nitakupigia simu baadaye utakuja sawa.